E bwana, ndugu mpenzi mtazamaji, ili uwe wa kwanza kupata habari za kimichezo, tafadhali subscribe hapo, utakuwa upitwi na habari za michezo zinazojitokeza kila kukicha. Inaelezwa kuwa Emanuel Okwi anaweza kurejea tena ndani ya klabu ya Simba ili kuendeleza huduma yake kikosini hapo, kutokana na safu za ushambuliaji wa timu hiyo kusumbuliwa na majeraha. Habari zinaeleza kuwa kutokana na mipango ya Simba kutinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika, imeweka mipango ya kumrejesha Emanuel Okwi ambaye ana maelewano mazuri na Clatous Chota Chama, Meddie Kagere, John Bocco pamoja na Mohamed Hussein, kwa kuwa walishawahi kucheza nao msimu wa mwaka 2018 2019. Emanuel Okwi bado yupo kwenye hesabu za Simba na wakati ukifika anaweza kurejea kikosini, hivyo ni jambo la kusubiri na kuona, kwani kwenye usajili wa dirisha kubwa alikuwa kwenye hesabu, lakini mambo hayakuweza kwenda sawa. Msimu uliopita Emanuel Okwi aliweka ujumbe wa pongezi kwa Simba baada ya kutwaa taji la ligi kuu bara na kumwambia Chama kuwa anaamini wataonana hivi karibuni. Ofisa wa Simba Haji Manara ameweka wazi kwamba suala la usajili wataangalia ripoti ya mwalimu inasema nini, kisha watashusha majembe ya kazi muda si mrefu. John Bocco mwenye mabao 7, Meddie Kagere mwenye mabao 4 na Chris Mugalu mwenye mabao 3. Hawa ni chaguo la kwanza la Steven Vandenbroeck. Lakini wamekuwa wakikosekana kwenye baadhi ya michezo kutokana na kusumbuliwa na majeraha waliokuwa nayo. Kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Plateau United uliochezwa uwanja wa New Jos nchini Nigeria, Bocco alianza lakini Meddie Kagere hakuweza kucheza kutokana na kukosa mechi ya fitness. Alishuhudia timu yake ikiwa ikishinda bao 1-0 ugenini kupitia Clatous Chota Chama akiwa benchi. Tafadhali usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata makala za habari za kimichezo zinapojitokeza kila kukicha. Asante.